Ikiwa hauna mahudhurio ya kliniki. Kwao ni kwamba ni lazima details zako ziwepo, maendeleo yako yawepo, kadi lako la kliniki liwepo, wa wewe mama na mtoto.
Mimi nilifikiri hawa ambao wanawatupa watoto wanakuwa wamejifungua wenyewe tu, mtu kakaa zake chumbani kwake
Ndio.
Hapana.
kajifungua kamaliza kanyanyuka kambeba mtoto ameenda kumtupa.
Hivi hivi bado wapo watu ambao wanajifungulia nyumbani for this era sasa hivi.
Sasa kama wanajifungulia kwenye vituo au wanajifungulia kwa wakunga, kwa aina kuwaje tena tunaambiwa kwamba jeshi la polisi lina lifanyaje?
Mm.
Lina yes.
Linamsaka sijui aliyekuwa ametenda uhalifu, au wananchi wanasema kwamba sasa wanaanza kuweka doria
Wale wote waliokuwa wajawazito ukiona umuelewi elewi, yes.
wote ambao walikuwa wajawazito wanaanza kueleweki eleweki. Kwa nini wasiwafate direct hao watu ambao wanaotoa msaada wa
Hizo
Mimi mwenyewe nadhani hicho ndio ambacho kinapaswa kufanyika, kwa sababu kama details zake zipo huko hospitali, sijui kliniki, sijui wapi, ni kwamba wanaenda tu pale, waliojifungua jana ni nani na nani, wanapewa listi ya watu, majina, wakaangalia vitu kama hivyo.
kujifungua?
hapo wanaanza kuwasaka kwamba kila mmoja alete mtoto wake, lakini ni zoezi kubwa, si rahisi kama mnavyofikiria, kwa sababu ikiwa kama mfano tuchukulie hospitali ya Amana kwamba ni wangapi wanaojifungua kwa siku, yaani ni usiku na mchana
Exactly. Hapana. Ah, inategemea, huwezi kuniambia, huwezi ukaniambia kwamba kwa wametaja majina kwamba huyu mtoto amezaliwa jana.
Usiku na mchana
Kwani
kabisa, watu wanajifungua
wanajifungua
kwamba ni kwamba wanachukua ile rekodi ya siku husika ambayo kwamba wanasema ni mtoto wa siku moja.
usiku na mchana. Aha. Tukio Mhm.
Kwa means kwamba huyo mtoto amezaliwa sijui ni juzi sijui ni jana, wanachukua tu rekodi ya wale watu waliojifungua kwa siku hiyo.
Mhm. Mhm.
Sio, unanielewa?
Mkumbuke pia mtu
Huwezi ukaniambia hospitali moja kwa siku anajifungua kina mama 200, of which sio kweli.
jamani, alafu ukiangalia ni vijijini, vijijini jamani, vijijini
kwamba vijijini wanajifungua sana.
ni ngazi watoto ni hivi.
Ah,
Alafu ukiangalia tukumbuke pia waliofanya, huenda aliyefanya uhalifu huu pengine si mkazi wa pale kijiji au sehemu ambapo tukio limeonekana. Watu wanaweza wakatoka ng'ambo, alafu akaenda zake.
sidhani ni ngumu sana kwa sababu kama wanasema.